Naam, kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Nawapenda. Basi ndugu mpendwa, ninawasalimu wote katika jina kuu la Yesu Kristo. Ya kubwa kuliko namshukuru Mungu kwa ajili yako ewe mpendwa unaendelea kufuatilia channel ya Gidion Online TV. Lakini pia vile vile kama ndo mara yako ya kwanza kufungua channel ya Gidion Online TV, basi usisahau kusubscribe, like, share, comment. Lakini pia vile vile endelea kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki walioko sehemu za mbali, walioko sehemu za karibu, waweze kushiriki baraka hizi ya kutoka kwenye channel ya Gidion Online TV. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Basi mpendwa, ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya maisha ya mtumishi wa Mungu Gideon pamoja na familia yake na nyumba yake. Hakika Mungu azidi kuwatunza, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuachilia neema yake, Mungu azidi kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Basi vile vile namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe mpendwa uliyefika mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Hakika Mungu akubariki sana. Lakini pia vile vile namshukuru Mungu kwa ajili ya watendakazi wote wanaohusika na chaneli ya Gidion Online TV. Mungu azidi kuwapa maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Okay. Leo tuna somo linalosema Yesu kimbilio kwa wanao mtumaini. Yesu ni kimbilio kwa wanao mtumaini. Basi mpendwa, simama ulipo tukamshukuru Mungu. Simama ulipo, funga macho yako, inua mikono yako juu. E Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, uketie enzini pako mahali palipainuka juu sana, na kushukuru kwa nafasi hii ya kipekee ulioachilia juu yangu hata juu ya kila mmoja aliyefika mahali hapa siku ya leo. E Bwana Yesu, ni kwa neema na mkono wako ulio hodari, mfalme wa amani, ndio maana tunaishi tena. Umeachilia uzima, umetupa tena nafasi nyingine ya kusimama mahali hapa. Umeachilia tena mfalme wa amani uzima ndani yetu. Hakika Mungu haikuwa rahisi, lakini kwa mkono wako Bwana na kwa neema yako tumeweza kufika tena siku hii ya leo. Hakika jina lako litukuzwe, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Mipango ni mingi adui anayopanga kwa ajili yetu, ajali ni nyingi, vifo ni vingi e Bwana, lakini Mungu umetulinda, haukuruhusu adui shetani aweze kutufanya mawindo, haukuruhusu roho ya ajali ndani yetu, haukuruhusu roho ya aibu kwetu e Bwana. Mimi ni nani e Bwana, niseme nini? Asante Yesu hata kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante hata kwa ajili ya yule anayefuatilia kipindi hiki kwa njia ya channel ya Gidion Online TV. Hakika Bwana Yesu utukuzwe. Nami naendelea kuomba rehema kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa, lakini pia vile vile naomba Bwana Roho Mtakatifu aendelee kutawala mioyo yetu, tawala fahamu zetu, tawala mawazo yetu, katika jina la Yesu Kristo. Nateka anga la mahali hapa tangu saa hii likawe wazi. E Bwana, malango ya malipizi yote nayafunga hayatakuwa wazi tangu saa hii, katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Nimesema ya kwamba somo la leo linasema Yesu ni kimbilio kwa wanao mtumaini. Yesu ni kimbilio kwa wanao mtumaini. Je, wewe unamtumaini nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, hebu tukaangalie neno kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 20 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi sura ya 20 mstari wa kwanza na wa pili. Nasoma kama ilivyoandikwa. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Nimetangulia kusema ya kwamba Yesu ni kimbilio kwa wanao mtumaini. Sasa basi, unapitia katika changamoto, unapitia katika shida, Mungu anakuona. Ndio maana hapa mtumishi wa Mungu Daudi anasema ya kwamba Bwana akujibu siku ya dhiki, Maana yake ziko shida mbalimbali tunazozipitia, ziko adha mbalimbali tunazozipitia. Haijalishi mpendo unapita kwenye changamoto ya namna gani, lakini leo Mungu na akukumbuke katika hiyo shida unayoipitia. Mungu akukumbuke katika hilo teso unalolipitia. Mungu akukumbuke. Hakika usikate tamaa, wala usinungunike, wala usifadhaike, bali endelea kumtumainia Mungu. Maana nimesema ya kwamba Yesu ni kimbilio kwa wanaomtumaini. Je, wewe unamtumainia nani? Au katika shida yako unamkimbilia nani? Acha kukimbilia wanadamu, acha kukimbilia waganga, acha kukata tamaa, acha kusononeka, acha kulia. Hapa tunaambia kwamba Bwana akujibu siku ya dhiki. Siku ya dhiki Mungu akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika Mungu atakubadilisha, Mungu atakuonekania, Mungu hata nyamaza. Mungu hata nyamaza. Sio kwamba Mungu hakuoni hayo unayopitia. Mungu anaona. Mungu ameona kilio chako. Mungu ameona shida yako. Mungu ameona mateso yako. Kwa hiyo mpendwa, usikate tamaa, usilalamike tena. Huu sio wakati wa kulia. Huu sio wakati wa kusononeka. Huu sio wakati wa kukata tamaa. Huu sio wakati wa kusema Mungu mbona umeniacha? Ila ndio wakati sasa wa kumshukuru Bwana. Ni kwa nini? Kwa sababu Bwana anakujibu. Bwana anaenda kukutendea. Bwana anaenda kukubadilisha. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo mpendwa, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema ule mstari wa pili, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Kwa nini akupelekee msaada? Maana yake Mungu anaona kabisa kwamba kuna mahali unahitaji msaada. Kwako wewe uliyemtumainia, kwako wewe uliyemtegemea, kwako wewe uliyemkimbilia. Yaani unaona kabisa kwamba unateseka, unahangaika, umeshaomba, umeshalia. Sasa Mungu anaenda kukuletea msaada. Mungu anakupelekea msaada. Inawezekana ni kweli mpendwa, yako mengi yanayokatisha tamaa, yako mengi yanayoumiza, yako mengi yanayovunja moyo, lakini leo hii Mungu anaenda kukuletea msaada. Mungu anaenda kukufanyizia msaada tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, huu sio wakati wa kulia, bali endelea kuweka matumaini yako, muamini Bwana. Mungu yuko kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Hebu tukaangalie tena kwa watu waliomtumainia Mungu, kwa watu waliomkimbilia Mungu. Angalia, fungua Danieli sura ya 6. Fungua kitabu cha Danieli 6. Danieli 6. Fungua Danieli 6 ile sura ya 18. Danieli 6 sura ya 18, tunaanzia ule mstari wa 22 kutokana na muda wetu. Tunaanzia mstari wa 22, Danieli 6 sura ya 18 kuanzia ule mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Tunaenda haraka haraka kidogo kutokana na muda wetu. Danieli 6 sura ya 18, sura ya 6, sorry, sura ya 6 anzia mstari wa 18 mpaka 22. Nami nasoma kama ilivyoandikwa. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. 19. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Mstari wa 20. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena naanza sura ya 20, sorry. Naye alipolikaribia lile tundu la simba na Sorry. Anaanza tena sura mstari wa 20. Naye alipolikaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Mstari wa 21. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunajifunza kwa habari ya mtumishi wa Mungu Danieli, ambaye yeye amekuwa akimtumainia Mungu, yeye amekuwa akimtegemea Mungu, yeye alimfanya Mungu, yani yeye Mungu ndio yote kwa Danieli. Sasa basi Danieli ilipopita sheria kwamba hakuna mtu yeyote kumwabudu Mungu, hakuna mtu yeyote kumuomba Mungu, hakuna mtu yeyote kufanya ibada yoyote kwa jina la Yesu Kristo. Lakini Danieli aliendelea kukaza msimamo na kuendelea kufanya ibada na kuendelea kumwomba Mungu wake. Hivyo ikapitishwa sheria, Danieli akatumbukizwa kwenye tundu la simba, simba ambao walikuwa wana njaa. Lakini kwa vile Danieli alikuwa akimtumainia Mungu, Danieli alimtegemea Mungu, Mungu alimlinda, Mungu alimpigania, Mungu alimtetea, Mungu alimletea msaada kwenye lile shimo ambalo mle ndani kulikuwa na simba wenye njaa, simba wakali, hawakuweza kumzuru Danieli. Kwa nini? Kwa sababu Danieli alimtumainia Mungu na Mungu alimponya. Kwa hiyo hata wewe leo mpendwa, unayepita kwenye adha mbalimbali, endelea kumtumainia Mungu, endelea kumtegemea Mungu, endelea kumkimbilia Mungu. Mungu atakuokoa hapo ulipo, Mungu atakutetea hapo ulipo kwenye shida unayopitia. Endelea kumtumainia Mungu, Mungu atakutoa, Mungu atakupigania, Mungu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo hapa kupitia neno hili hapa la Danieli tunajifunza kwamba tuendelee kukaza msimamo wetu. Hakuna haja ya kurudi nyuma, hakuna haja ya kugeuka nyuma, hakuna haja ya kushusha imani, bali ni kuendelea kumwamini Mungu na kuendelea kusonga mbele na kuendelea kumtumainia Mungu. Kama ni ibada, fanya ibada. Kama ni maombi, fanya maombi. Kama ni biashara, fanya biashara kwa kumtumaini Bwana. Hata kama ni kwenye ndoa, wewe muamini Mungu. Unapita kwenye changamoto yoyote ile ya kifamilia, yoyote ile, wewe muamini Mungu. Mungu hatakuacha, Mungu atakutetea. Ndio maana tukasema Yesu ni kimbilio kwa wanao mtumaini. Sasa mtumainie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Mtumainie Mungu. Lakini pia vile vile tukaangalia tena mtu mwingine ambaye alimkimbilia Mungu, mtu mwingine aliyemtegemea Mungu. Fungua nami Mathayo. Fungua Mathayo sura ya 15. Fungua Mathayo sura ya 15 anzia ule mstari wa 21 mpaka mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Nasoma kama ilivyoandikwa. Yesu akaondoka huko, akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Unaona watu wenye imani katili, watu wanaomwamini Mungu, watu wanaomkimbilia Mungu. Tujifunze kwa huyu mama Mkananayo ambaye yeye alikuwa akimwamini Mungu kwa habari ya mtoto wake ambaye alikuwa akipagawa sana na pepo. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Sasa wewe unajifunza nini hapo? Wako wengi watakaojaribu kukurudisha nyuma katika safari yako ya kumkimbilia Mungu, katika safari yako ya kumwamini Mungu, katika safari yako ya kumtumainia Mungu. Wako wengi watakaoinuka ili kukurudisha nyuma. Wengine watainuka watakutukana, wengine watakudhihaki, wengine watakwambia wewe ni mtumishi gani, wengine watakwambia wewe, kwani wewe ni nani? Wanakuona kama vile hujitambui, wanakuona kama vile umeharibikiwa, kama jinsi mama Mkananayo alivyoonekana anapiga kelele. Yaani yeye anamuomba Bwana Yesu aweze kumponya mtoto wake kwa habari ya binti yake aliyepagawa na pepo, lakini wengine wanamuona kwamba anapiga kelele, wanamuona hafai, wanamuona si kitu, lakini bado Yesu alimuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakukata tamaa, akaendelea kumlilia Yesu, akaendelea kumwamini Yesu kwamba hapa hapa ndipo kuna uponyaji wa mtoto wangu. Lakini alipoendelea kung'ang'ana, mwisho wake Yesu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Yaani baada ya kumlilia sana, baada ya kumsumbua sana, Yesu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa sana, na iwe kwako kama utakavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe leo usikubali kukatishwa tamaa na maneno unayoyasikia nyuma, wala usikubali kukatishwa tamaa na vile unavyoona mazingira yakoje. Usikatishwe tamaa, haijalishi ni maneno ya marafiki. Inawezekana mtu wa Mungu, hata ugonjwa ulionao, majibu ya daktari akakwambia kwamba huu ugonjwa hautapona, rudi nyumbani usubiri tu siku ya kufa. Kwa Yesu kuna uzima tena, kwa Yesu kuna nuru tena, kwa Yesu kuna matumaini tena. Muamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Haleluya. Hebu tumalizie na fungua nami Zaburi sura ya 25. Tumalizie na Zaburi sura ya 25 anzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Nasoma Zaburi sura ya 25. E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. E Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anaendelea kusema, E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. E Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nimekutumaini wewe. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Na wewe siku ya leo inua imani yako, muinulie Bwana, muinulie Bwana nafsi yako, kama jinsi Daudi alivyoinua nafsi yake mahali hapa akamtumainia Bwana, ili maadui ambao wanamuinda, maadui wanaomtafuta kila kukicha wasiwezi kumuona. Na wewe siku ya leo inua imani yako, muamini Mungu, mwambie Bwana, nimekuinulia nafsi yangu, nimekukimbilia wewe ili nisiaibike Bwana. Kwa hiyo mwambie Bwana, nimekuinulia leo macho yangu, nimekutazamia wewe, maana maadui zangu wamenizunguka kila upande. Hivyo Mungu, nimekutumaini wewe ili adui zangu wasinishinde. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mtu wa Mungu, Mungu alibariki sana neno lake, na Mungu akubariki sana ndugu mpendwa, hata wewe unayefuatilia channel ya Gidion Online TV, Mungu akubariki sana. Nikwambie tena, kama ndo mara ya kwanza kuingia katika channel ya Gidion Online TV, channel hii ni channel inayorusha vipindi vyake kuanzia siku zifuatazo: Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumapili, wote tunawakaribisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maliza na kusema amani ya Kristo ipitayo amani zote itawale kwenye moyo wako, na kila hatua utakayopiga kuanzia sasa ikawe ni hatua ya mafanikio. Kila unalolifanya hakika ukabarikiwe. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Amen. Bye bye.